Bwana, uzuri wa matunda inategemea na mtu unavyomwagiliwa maji. Naitwa Lawrence Raphael kutoka Unafiki Media. Na hope kwamba unashajua nini ambacho kinaendelea muda huu. Ni kitaa tu ya Unafiki Media. Behind the camera ni mwanangu mwenyewe Shabi Alawi, na leo niko maeneo ya Tabata Bima, niko na wanangu wachache ambao tuzungumzie issue moja ambayo inahusu kwa dada ambao wanadanga, au sio? Issue kudanga ambayo imetrend sana siku hizi, wadada wengi wanatafuta hela kwa njia ya kutumia miili yao kama kudanga, kutafutia pesa kutumia miili yao. Na hapa niko na washikaji kadha wa kadha ambao tutahoji kuhusu jambo hili, kama kwao ni wanalipenda au ni kero kwao, na pia ni wanachukulia jambo hili la kudanga. Usiondoke bwana, naitwa Lawrence Raphael, karibu. Bwana, matunda mazuri kama nilivyokuambia, nategemea na jinsi mtu anavyomwagiliwa maji. Niko na wanangu kadha wa kadha hapa maeneo ya Tabata Bima. Kuzungumzia issue moja tu, swala la kudanga. Wadada wengi siku hizi wanatumia mwili yao kutafutia pesa, wanasema kudanga. Hapa niko na jamaa yangu hapo upande wa kushoto, kulia niko na washikaji. Utasikia wakijitambulisha na pia kuhusu jambo hili la kudanga wanalichukuliaje. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Naomba ujitambulishe majina yako, unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Bwana, mimi naitwa Nuhu, ni mkazi wa Tabata Bima.
Nuhu bwana, siku hizi kuna jambo linaloitwa wasichana wanatumia miili yao au wanatumia vitega uchumi vyao ambavyo vipo katika mwili kama kutafutia pesa, wenyewe wanasema kudanga, au sio? Issue hiyo unaijua issue ya kudanga?
Ya, naielewa.
Kwanza ishakutokea msichana akakudangia?
Mara kibao tu. Sasa unajua tena ndugu yangu madada wa mjini hawa. Sometimes nakuta tunakutana nao maklabu, unakuta yani ile unamuita tu anakuja, lakini sometimes unakuta ile anakuja na marafiki zake kibao. Sasa inakuwa sio kitu kizuri kwa upande wangu. Alafu unakuta umeenda kwa klabu, umekutana na du zile unampa ofa nini, yeye mara anaita wenzake nini. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sio kitu kizuri sana. Alafu unakuta yani mademu kama hao wanafanya yani sehemu za siri tena zisiwe tena siri. Sio, unanielewa ndugu yangu? Kwa hiyo kama hivyo, kwa hiyo kwa upande wangu mimi waache bwana, tabia hii sio kitu kizuri.
Bwana, jua kama ukidanga simu zako za siri zinakuwa tena sio za siri, zinakuwa ni public, au sio? Jamaa wangu hapa sema kwake ni kero. Kwa mfano unaona ndugu zako labda wa kike, ukasikia kama wanatumia miili yao kutafutia pesa au ndio hivyo kama kudanga, au sio? Wewe unachukuliaje?
Bwana mimi yani itaniuma sana. Alafu nitaona kitendo kimoja cha ajabu sana. Kwa sababu sio kitu kizuri. Kwa sababu inakopo yani thamani zao zinakuwa zinashuka kiujumla kutokana na masuala mazima ya kudanga hayo. Zile yani unakuta hata kama zile mtu ametakani kwa labda kwa naye labda kama future wife anakopa nafasi hiyo anakopa tena haipati kwa sababu kutokana na yani kuchakazwa sana tuseme. Ya, kwa sio kitu kizuri.
Una mpenzi?
Ya, naye.
Anakupenda unajua. Kama nilivyokuambia mwanzoni, hata mbuyu unaweza kama mchicha, lakini mbuyu hauwezi kuwa mchicha. Bwana, mambo vipi dada?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Amina, mkazi wa Bima, sio?
Eh.
Embu unachukua kwanza, unajua maana kudanga?
Wala maana kudanga mimi najua maana kudanga. Sijui.
Maana kudanga ujue, au sio? Unachukuliaje mabinti ambao wanatumia kitego mileo kama kitega uchumi kutafutia pesa?
Maraya hao.
Malaya. Ni kwamba kutafutia pesa, kutumia miili yao kutafuta pesa ina maana kudanga. Na malaya pia ni wale ambao wanatumia miili yao kutafuta pesa. Unachukulia jambo hilo?
Kwa wasichana naonea tu huruma kwa sababu bona kazi zipo za kufanya. Unaweza kuuza matunda kama matunda hapa anauza matunda na lakini sio tegemee mwili wako ndo kafanya kama kitega uchumi, kama biashara. Mbona kazi zipo hata kufagia, mbona sisi tunafagia kama sisi na maisha yanaenda mpaka utegemee mwili wako kuuza.
Hebu wape neno moja wasichana ambao wanatumia miili yao kama kitega uchumi.
Neno langu mimi nasema tu wajiongeze, waachane na hizo habari kuuza miili, maana watachoka mapema.
Ni maana umemsikia dada, au sio? Bwana, acha kudanga utachoka mapema mshikaji wangu, au sio? Tanzania ni nchi moja ambayo chizi wajisifia ujuu chizi wangu. Bwana, naitwa Lawrence Raphael, karibu katika Unafiki TV ya hapa hapa, na usisahau kusubscribe hapo chini na kulike kila video ambayo unaiona. Na leo niko maeneo ya Tabata Bima, mada yetu ni ile ile, je, kudanga imeingia sana Tanzania? Na tupo na baadhi ya wazazi hapa ambao tupo tunawahoji kuhusu mada hii na tujue nini maana ya kudanga na athari au kuna faida ya kudanga. Wewe kama mdada ambao unatumia mwili wako kama kitega uchumi, unasema unadanga, unatafutia pesa. Sasa sikiliza wazazi wakiongea. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama za kwako?
Nzuri tu.
Naomba ujitambulishe kwa majina yako na pia kazi yako, alafu sasa utuelezee maana ya kudanga. Wewe kama mzazi unachukulia jambo hili?
Mimi naitwa Mama Njambe, yani hilo ndio jina langu haswa linalojulikana.
Kazi yangu mimi ni designer wa nguo za aina mbalimbali za kike na za kiume pia. Niko Bima na ofisi yangu nafikiri inajulikana, iko Bima yani Tabata. Swala la kudanga kwa kweli imekuwa kero. Ingawa watu huwa wanaongea wanaona kama ni fashion, lakini mimi naona ni kero. Kwa sababu kudanga sasa hivi yani imekuwa ndo yani fashion yani kwa vijana wa kiume, wa kike. Kibaya zaidi mpaka wanawake ambao wako kwenye ndoa bado wanadanga. Aisee, sana sana mimi naona ni uvivu. Kudanga, mtu anavyofikiria kwamba anaenda kudanga, yani kama anaenda kujiuza mwili wake, anaenda kufanya biashara. Kwamba anaenda anadanga, akishadanga anapata hela, anaendelea na maisha yake kama kawaida. Lakini yote ni uvivu, kwa sababu ukijituma kwa njia yoyote, ukifanya biashara, kulima, kama rais wetu anavyosisitiza, ukifanya kazi maisha yataenda na utapata pesa. Sasa mtu anapoamua kudanga, ingawa ukimwi unaonekana uko kama kimya sana sasa hivi, lakini ukimwi upo. Kuna magonjwa mengine mengi ambayo yanaambukiza kupitia huko kudanga. Ina maana akisema kudanga ni kwamba anaenda kufanya uhuni. Na sidhani kama kutakuwa na uhuni salama, kwa sababu unaenda leo, kama utaenda kudanga, utadanga na mtu huyu. Kesho tena ukienda unaenda kudanga na mtu huyu. Jamani, maradhi hayajapatikana hapo. Si lazima utapata maradhi. Kwa hiyo yani tubadilike wananchi. Tumezoea hiyo tabia, sio wanawake sio wanaume. Wadangaji ni wengi. Sasa sijui ni ugumu wa maisha, sijui ni kitu gani. Wao wanaona kama ni style, lakini tunaharibika.
Kwa mfano ukajua labda una binti, ukajua tabia yake pia ni hiyo hiyo kudanga, utafanyaje?
Kwa kweli ni matatizo. Kama namuona binti nikagundua kwamba anadanga, la kwanza nitamkanya. Nitamkanya hata nikimwona mtoto wa mwenzangu anadanga, nitamkanya. Kudanga ni kitu kibaya, kwa sababu anakwenda kudanga huwezi kujua amekumbana na mambo gani. Huwezi fahamu, sengine ameshapata maradhi au ameshapata nini. Kudanga nasisitiza kwamba ni kubaya, sio kuzuri. Tubadilike, tufanye kazi.
Jambo ambalo kwa sijui kwamba hadi wanaume pia wanadanga. Eh bwana, wewe kama ni mwanaume afu unadanga, ase ni aibu. Kama unapenda kuvaa nguo za vitenge, karibu kwa mama nani?
Mama Njambe. Bima Tabata.
Ase Tabata Bima kwa mama Njambe. Ase nahisi umenisikiliza na umemuona mama akiwa anasema yeye kama mzazi kuhusu swala hili la kudanga. Eh bwana, kama swala ambalo silijui kwamba ni wanaume pia wanadanga. Sasa nishaongeza kitu kingine kwamba mwanaume na wanawake, mimi wasichana na wavulana. Ase kudanga sio kuzuri. Mama hapo umemsikia mama akiongea kuna magonjwa. Ukimwi upo, ukimwi sio kama upo, ukimwi upo na unaua bado. Usio. Mama asante.
Haya, asante kijana wangu, karibu.
Asante mama. Unaitwa nani?
Dorini.
Dorin, na miaka mingapi?
17.
17. Dorin, na imani kwamba unasikia hili swala la kudanga lilivyoingia kwa kasi. Wewe unachukuliaje?
Mimi nachukulia baya.
Unachukulia kama baya.
Eh.
Na pia kwa umri wako kuna wakubwa ambao unawasikia kuhusu kudanga au kuna watu ambao wanakuzunguka wanasikia kuhusu kudanga. Wewe unachukuliaje watu wale?
Nachukuliaje? Kivipi yani?
Yaani unachukuliaje kwamba unamwonaje yule mtu ambaye anasema mimi nadanga napata pesa, unamchukuliaje?
Namchukulia kama mtu fulani anauza mwili wake yani.
Na una ushauri gani una ushauri gani kuhusu hao wadangaji, labda kuwaambia neno lolote kwamba bwana kuna watu ambao wanakuwa sasa hivi kama wewe Dorin na miaka 17 unakuwa na pia utakuja baadaye kuja kukua utaona vitu vingine zaidi ya hivi unavyoviona. Una ushauri gani kuhusu wao?
Mimi ushauri wangu mimi naona so sawa kufanya hivyo kwa sababu kuna madhara mengi sana kama ugonjwa, magonjwa yani tuseme. Kwa hiyo mimi naona waache kufanya hivyo kwa sababu yani faida hamna, faida yoyote, ni hasara. Eh? Hapana. Eh. Kudanga Kudanga si kudanga kuwa na mengi wengi au? Mimi hapana sijai.
Bwana, huyu ni Dorin anakuambia je kudanga, na pia kwa umri wake sidhani kama amesha kudanga. Na hisi umemsikia Dorin, wadada ambao mnakuwa, wadada ambao mshakuwa, na hisi mpate ushauri kutoka kwa Dorin. Dorin ni binti Ambaye pia anakuwa kuna mengi ambayo atakuja kuyaona na bado sasa hivi anayaona. Eh bwana, mimi naitwa Lawrence Raphael. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu inaitwa Unafiki Media, na behind the camera ni mwanangu mwenyewe Shebi Alawi, na mimi naitwa Lawrence Raphael. Instagram kama Romeo Lawrence na Facebook kama Lawrence Raphael. Usiache kusubscribe na kusisitizia sana, usiache kusubscribe uwe wa kwanza kupata updates zote za hapa Unafiki Media. See you next time.